Wapenzi watazamaji, hapa sasa hivi waziri wetu wa habari na utangazaji Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amemaliza kuzungumza kitu hapa ndani. Mimi nilimkosa kidogo pale mwanzo. Mheshimiwa Waziri, tueleze kwa kifupi tu lipi kubwa ambalo umelizungumza hapa ndani.
Kwanza nimekuja kutembelea shirika la Posta, wanafanya kazi nzuri. Kuna mageuzi makubwa sana yamefanyika, lakini nikasema nina ujasiri wa kutangaza rasmi kwamba kutokana na mashirikiano mazuri ambayo yanafanywa na shirika la Posta na Posta ya Oman, na mtakumbuka Rais Samia ametembelea Omani juzi. Sasa tuko tayari kuanza kupata huduma hapa Tanzania zinazotolewa na Amazon pamoja na Alibaba. Wataweka store zao hapa. Ukitaka kuagiza bidhaa yako unaiagiza mtandaoni, lakini unaiagiza inatoka kwenye store za Tanzania. Lakini ziko huduma nyingi ambazo shirika la Posta wanaendelea kufanya. Nimesema wamefanya mageuzi makubwa kutoka analog kuja mpaka digitali leo, na wanafanya kazi kubwa na mageuzi ni makubwa. Nimekuja kuwapongeza na kuwatakia kila laheri.
Na bosi wa Posta, samahani. Bosi, umepongezwa. Kipi kikubwa ambacho mnafanya kuwafanya Watanzania sasa hivi nao waingie kwenye Amazon?
Asante. Dunia ya leo kila kitu kiko kwenye mtandao, na kama Posta tumeona tuna mtandao mpana zaidi ya ofisi 350 ndani na nje, zaidi ya ofisi 670,000 za kuhakikisha kifurushi kinasafirishwa na kufika kinakokwenda. Kwa mtandao huo tumeona tutumie kupitia biashara mtandao, ili yeyote anayetaka kuagiza chochote duniani apitie kwenye mfumo huo huo, na sisi tunasafirisha na kuletea Watanzania kupitia anwani za makazi mpaka nyumbani kwako.
Justina Mashiba, sogea kidogo mbele. Unaongea kidogo kwa sababu mfuko wako unawezesha mambo ya mawasiliano na huyu ndio waziri wetu hapa na mnafanya kazi nzuri. Tueleze kidogo ushiriki wenu Sabasaba hii.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama UCSAF tuna jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini na tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia kauli mbiu ambayo inasema ili kufanya biashara vizuri lazima kuwe na huduma za mawasiliano. Kwa hiyo sisi tuko tayari sana kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania yoyote ambaye anabaki bila huduma za mawasiliano, kwa sababu kama alivyoongea Posta hapa, kila kitu kiko kiganjani. Sasa Watanzania wa vijijini na lazima na wenyewe waweze kutumia viganja vyao kupata huduma za mawasiliano.
Wapenzi watazamaji, hapa mbele yenu tuna macommunicators wa Tanzania. Chini ya mfuko wa UCSAF yuko Justina Mashiba, yuko Peter Ulanga communicator tangu muda mrefu. Huyu ni born and breed TCRA, kwa hiyo ni mtoto wa nyumbani. Alafu tuna huyu kijana ambaye ameingia Posta, anaipaisha inakwenda kama umeme. Hebu tuanze na huyu mwenyeji wetu mkubwa zaidi, alafu tuje kwako tumalizie kwa mkurugenzi wa kampuni ya mawasiliano Tanzania. Hii sasa unashika mkono.
Nashukuru sana.
Tueleze kidogo kwa nafasi.
Mimi naitwa Justina Mashiba, ni afisa mtendaji mkuu wa Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote ni taasisi ya serikali ambayo ina jukumu la kupeleka huduma za mawasiliano vijijini. Kazi kubwa imefanyika, nadhani hata nyie waandishi wa habari ni mashahidi. Sasa hivi ukienda watu wachache sana bado wanapanda kwenye miti. Sasa hivi watu wengi wanapata huduma za mawasiliano wakiwa ndani ya vyumba vyao, wakiwa wamelala vitandani kwao. Hii yote ni juhudi ya serikali kupitia Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ni nchi nzuri kwa ajili ya uwekezaji. Utawekeza vipi kama hauna huduma za mawasiliano kila mahali? Tunajua mambo mengi, kwa mfano uchimbaji wa madini, mengi yanapatikana ni nje ya miji, yanapatikana katika maeneo maybe ya vijijini. Kwa hiyo sisi tuko hapa kama taasisi ya serikali kuwezesha kabisa 100% Watanzania wote bila kujali eneo walioko wanapata huduma za mawasiliano. Lakini kwa upande wa Posta pia tunashirikiana nao, na mtegemee tukio kubwa sana linakuja baina ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF na Posta, kwa sababu Posta tunajua yuko kila mahali na ana jukumu la kuwafikia Watanzania katika maeneo yote yaliyoko, ambayo hayo maeneo mimi yananihusu kwa asilimia kubwa sana. Sitaliongelea leo kwa sababu lina nafasi yake, lakini mtegemee jambo kubwa sana kati ya Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF pamoja na shirika la Posta Tanzania. Asante sana.
Naitwa Macris Daniel Mbodo, ni Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania. Posta ya sasa ambayo tunaijenga na huduma tunazozitoa leo ni posta zaidi ya posta ile iliyokuwa inafanya kazi moja tu ya usafirishaji wa barua. Leo ukija kwenye ofisi zetu zote za posta, tunasafirisha sio tu vifurushi na mizigo, lakini tunasafirisha sampuli za kibiolojia za maabara kutoka vijijini kabisa kwenda maabara na majibu yake kuwapelekea wananchi.
Mwananchi anayetaka matibabu asihangaike kusafiri umbali mrefu. Serikali ya awamu ya sita imewatengenezea mazingira ya kuchukuliwa sampuli zao za vipimo na shirika la Posta kuzisafirisha na kuzipeleka maabara. Vipimo vinafanyika, wanapelekewa majibu yao na matibabu, wanatibiwa na wanakuwa imara kwa ajili ya kujenga taifa lao. Tunasafirisha vifurushi, barua, vipeto na mizigo ndani na nje ya nchi, ikiwemo hizo sampuli za maabara. Tunatoa huduma za kifedha, tunatuma hela ndani, nje, zote tunafanya. Tunabadilisha fedha za kigeni za kila aina. Lakini pia tuna uwakala wa mabenki yote katika ofisi zetu, kwa sababu sisi ndio wakongwe wa mtandao mpana ndani ya nchi hii, bima na mataasisi mengine yote tunafanya. Lakini tumetengeneza jukwaa la biashara mtandao ambalo mtu anaweza kanunua na kuuza bidhaa zote ndani na nje ya nchi kupitia sasa jukwaa hilo, ndani na nje ya nchi, kokote kule inakowezekana. Lakini tumekuja na huduma mpya kuwarahisishia Watanzania kupata huduma zao zozote kupitia kwenye simu janja zao za mkononi, na hii inaitwa Posta Kiganjani. Unaweza ukapata app yetu ya Posta Kiganjani kupitia kwenye simu yako, either Play Store, Apple Store. Ukidownload na kuinstall kwenye simu yako, unaanza kuenjoy huduma zetu za Posta. Unaweza kufuatilia mzigo wako ukituma kupitia simu yako ya mkononi bila kutuuliza maswali, mzigo uko wapi, kupata message na kuhakikisha mizigo yako inafika. Kwa hiyo kwa ufupi sana, Posta ya sasa ni ya kidijitali zaidi kuliko kule tulikotoka. Asante sana.
Asanteni sana. Mimi kwa jina naitwa Mhandisi Peter Ulanga, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL Corporation. Kwa kipekee kabisa mwaka huu tumeshiriki maonyesho yetu ya 46 ya Sabasaba. Sisi kama shirika la mawasiliano ni wakongwe sana hapa maonyesho haya, lakini mwaka huu tumekuja zaidi kidijitali. Tunajenga uchumi wa kidijitali. Tumekuja na product yetu kubwa kabisa ya fiber mlangoni kujaribu kuwafikishia wananchi wote huduma za fiber mlangoni kwao ili kuongeza utumiaji wa internet majumbani na maeneo mbalimbali. Kipekee kabisa tunashirikiana na shirika letu la Posta. Sisi tunawapa huduma za mtandao ili mambo yao wanayofanya yaweze kuwezekana, na tuna ushirikiano mzuri wa muda mrefu na wa kimkakati kuhakikisha kwamba sisi tunavyokuwa na wao wanavyokuwa na wananchi wetu wanapata faida yao pamoja kabisa. Tunashirikiana vizuri sana na mfuko wa mawasiliano kwa wote, ambapo sisi ni wajenzi wa miundombinu katika maeneo ya vijijini, maeneo mbalimbali ambayo baadaye yataifanya Tanzania yetu au kuanzia sasa hivi iwe ni Tanzania wezeshi kibiashara, kimataifa, na tuweze kukaribisha wawekezaji waweze kuwekeza katika maeneo mbalimbali na sekta mbalimbali za kiuchumi. Hatuwezi kuendesha uchumi wa kidijitali bila mawasiliano, na sisi kama Shirika la Mawasiliano Tanzania tumekabidhiwa jukumu hilo kisheria kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi na kutoa mazingira ya wezeshi kwenye upande wa mawasiliano. Asanteni sana.
Asante sana jamani, nawashukuru sana.